لله الولي الحميد الكريم الرشيد، والصلاة والسلام على خلاصة خاصة الحق من خلقه وسراج فلك الكمال وأفقه الذي في حبه جرت الدموع كالديم وهاجت الأرواح بذكر ذي سلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على القدم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masheikh waliohudhuria wakiongozwa na mlezi wetu Sheikh Mahmud Ash-Shadhili na waumini vile vile tuliokusanyika katika hadhara hii tukufu, lengo kila mtu analijua na kile ambacho kwamba kilichotufanya mkaja na tukaja katika hii hadhara ni kumtakia rehma na amani, kumswalia mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yusuf an-Nabhani kwenye kasida hii iliyoimbwa ndio maneno yake, ambayo maneno yanasema: nuru kalkullu walwara ajza'u ya nabiyan min jundihi al-anbiya, mpaka mwisho wa biati hamzia yake. Maana ya haya maneno yanaendana kabisa na usiku huu tuliokusanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, wewe ndiyo nuru mtume, na nuru yako sio ina baadhi ya sehemu tu, au sio imeambatana katika baadhi ya matawi tu, bal nuru yako ndo nuru iliyokusanya kila kitu. Na wengine viumbe walwara ajzau, na viumbe wao wana sehemu sehemu tu, hawawezi wakafikia nuru uliyokuwa nayo wewe Mtume Muhammad. Hivyo hivyo ndio ilivyo ya nabiyan min jundihi al-anbiya'u, wewe mtume ndio hivyo hivyo, wewe ni mtume, jeshi lako ni manabii wengine, wewe ndio kiongozi wao ni jeshi ambao wafuasi, wewe ndio unawaongoza na wewe ndio unaamrisha. Kwa nini nimesema hii kasida inaendana na usiku huu? Kwa sababu mtume aliposema kwenye hadithi sallallahu alayhi wasallam, akthiru alayya min as-salati fi al-lailati al-gharra'i wal yawmi al-azhar, fanyeni wingi mimi kuniswalia katika usiku ambao kwamba wenye kung'aa, ambao usiku Alhamis, maulama wamesema, wal yawmil azhar, na siku ambayo vile vile yenye kunawiri yenye nuru kiibada ni siku ya Ijumaa. Maana ya hadithi ni kwamba unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ule usiku, pamoja na kwamba kumswalia mtume hakuambatani na muda wowote na time yoyote na wakati wowote na siku yoyote, lakini unapomswalia usiku wa Alhamisi kuna hususia maalum. Yaani ndio maana mtume kasisitiza kwamba usiku huu muniswalie. Kwa nini? Moja katika faida kwamba ule usiku wa Alhamisi ukiwa unamswalia mtume, moyo wako unanawirika. Moyo ukinawirika, maana yake unakuwa unapenda mambo ya kheri. Moyo ukinawirika, maana yake unakuwa unapenda mambo ya ibada. Moyo ukinawirika, maana yake unajua nini maana tawajuhu ila Allah, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume, moyo ukiwa hauna nuru unakuwa unapenda maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja katika riwaya, moyo wake ulisafishwa mara tatu. Riwaya ya Imam Ahmad bin Hanbal, lakini katika Zawaidul Imam Ahmad utaikuta hii riwaya ambayo amepokea mwanawe Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Akasema mara ya kwanza mtume moyo wake umesafishwa alipokuwa na umri wa miaka 10. Khilafu tu Alikuwa na babu yake mzee Abdul Muttalib au alikuwa na mama yake wa kumlea Halimatu Saadia? Hapo kuna khilafu. Lakini umri wa miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake ulisafishwa. Kwa nini usafishwe akiwa mtoto? Na mtoto anakuwa hana madhambi na madude madude ya moyoni anakuwa hana yeye. Maulama wakasema kusafishwa kwa moyo kwa mtume akiwa mdogo ili yeye kumkamilisha, kumuondoshea ule upungufu wa kiutoto utoto, kuongea neno baya la kuteleza, kukaa na watu ambao hawastahiki. Mtume kasafishwa moyo tena mara ya pili alipomjia Jibril katika lile pango Hira, inna Jibrila wa Mikaila shaqqa sadarahu wa ghassalahu thumma qala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii riwaya Imam Abi Daud. Jibril alipokuwa pale kwenye ghari Hira, kabla ya kumshushia iqra bismi rabbik, alikuja na Mikail. Pamoja na kwamba Jibril ndo alikuwa mtawala, lakini kwanza waliuchukua moyo wake, waliutoa, wakausafisha, wakauosha, alafu baada ya hapo Jibril ndo akatangulia akasema haya, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii mara ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili amuandae Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupokea wahai. Mara ya tatu ndio maarufu tunaijua, ambayo itini bitistin min ma'i zamzama kaimali utahira qalba, katika ile Lailatul Isra Jibril aliposema akiwa yeye anaongoza na pamoja na Mikail, leteni bakuri la dhahabu tumuoshe moyo wake, wakamtoa wakamsafisha, wamalaahu ilman wa hikman wa yaqina, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Akajazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu, yaqin na hikma sallallahu alaihi wasallam. Hizi mara tatu kusafishwa kwa moyo kwa Mtume inajulisha kwamba moyo ni kitu ambacho kwamba cha kushughulikiwa. Hii ndio hikma yake. Pamoja na kwamba ile maana ya tatu kusafishwa Mtume katika Lailatul Isra wal Miraj, kuna maana nyingine, ili akakutane na hadhara ya Mungu. Inawezekana anaweza akaenda kule alafu akashindwa kuvumilia yale atakayokutana nayo kule, kama yaliyomkuta Nabii Musa, rabbi arini, rabbi arini anzur ilaika qala lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka fakharra Musa sa'iqa. Alikuwa hajaandaliwa, nataka nikuone Mungu. Mungu akamwambia huwezi kuniona mimi, walakin inzur ila aljabal, angalia kwenye mlima, fa in istaqarra makanahu, ule mlima kama utaweza kutulia basi na mimi unaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu alipoonyesha qudratul ilahia, uwezo wake kwenye ule mlima, Nabii Musa akashinda kutahammal, ja'alahu dakka, ule mlima ukawa umepasuka vipande vipande. Nabii Musa pale pale akapoteza fahamu, akadondoka chini, kwa sababu alikuwa hajaandaliwa Nabii Musa kuingia katika hadhara ya Mungu. Kwa hiyo hii mara tatu, moja katika maana ya hikma, mtume ili aandaliwe aende katika alalamul uluwi, ulimwengu wa juu, akakutane na hadhara ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Moyo ni kitu ambacho kwamba kinatakiwa kusafishwa, kwa sababu moyo ukiwa msafi, kama tulivyosema, mambo yote ya ibada mtu unakuwa unafanya ukiwa wewe sio jibilia, ikiwa sio wewe kahria, isipokuwa unakuwa unafanya kijibilia, yani kitwabia. Na ndio maana Mtume sallam akaonesha madhhar katika madhahir, akatuambia tumswalie kwa wingi usiku kama huu Alhamisi Mtume Muhammad. Kwenye riwaya nyingine akasema rahimallahu mra'an qama min al-layli fasalla wa ayqadha ahlaha fa in abat nadaja fi wajhiha al-ma'a, wa rahimallahu mra'atan qamat min al-layli fasallat wa ayqadhat ahlaha fa in aba nadajat fi wajhiha al-ma'a, rawahu Ibn Majah. Mungu amwone hurma, dua ya Mtume Muhammad, mtu ambaye kwamba amesimama usiku akasali kiamu layl, akamwamsha mkewe, akikataa mkewe ammwagie maji. Na mwanamke ambaye kwamba amesimama usiku kaombewa dua na Mtume, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameamka usiku akafanya ibada akamwamsha mumewe, akikataa mumewe nadajat fi wajhihi almaa, ammwagie maji. Amri, lakini amri ya ibaha, kuonesha madhhar katika madhahir ya kuusafisha moyo. Moyo ndio kila kitu. Ukisikia mahaba, mapenzi, hata mtu mwenzako wewe na rafiki yako anakwambia mimi nakupenda, mapenzi sio katika mdomo, wala mapenzi sio katika ulimi wala katika meno. Mapenzi ni ibada ambayo inakuwa ndani ya moyo. Ndio maana kuna ibada ambazo kwamba zinahusika na moyo, hazihusiki na viwiliwili. Mkono unafanya ibada, haufanyi maasi, hauchukui kitu kisichokuwa haki. Mguu unafanya ibada, haumwendei mtu kwa kumdhuru Muislamu yoyote, au haumwendei mtu yoyote kufanya shari. Jicho linafanya ibada, haliangalii jambo la haramu, wa hakadha.
Lakini mdomo nao unafanya ibada, hauzungumzi jambo ambalo kwamba la yurdillaha rasula, alimridhii Mungu na mtume. Lakini ibada ya moyoni ndio kubwa kuliko ibada ya katika viwiliwili. Moyoni kuna mahaba, mapenzi. Ukisema mtu unampenda sio mdomoni, maana yake unampenda ndani ya moyo. Na ndio maana waliokuwa wanapendana katika riwaya Imamu Tabarani imekuja almutahabuna min ajli, riwaya nyingine almutahabuna li jalali ala manabiri lu'lu'i yawm alqiyamati yaghbituhum an-nabiyuna wash-shuhada, wale wanaopendana kwa sababu yangu mimi watakuwa katika mimbari za lulu siku ya Kiyama, manabii na mashahidi. Yaghbituhum, alghibta huna bimaana taajub, sio wivu. Manabii na mashahidi wapo daraja ya juu. Manabii na mashahidi watashangaa hawa watu wamefikia vipi daraja hii, kwa sababu walikuwa wanapendana ndani ya dunia. Lakini ibada ya mapenzi haiwi katika ulimi, moyoni. Inawezekana mtu anakuambia nakupenda, kesho kesho kutwa wewe anakaa pembeni na kusema. Lakini ibada ya mapenzi inakuwa moyoni, ikhlas moyoni. Na vile vile katika moyo kuna madhara, kumdharau mtu, kujiona wewe, kutakabar. Kwa hiyo ibada iliyokuwa ndani ya moyo ni ibada ni kubwa zaidi, na ndio maana hata Mtume sallama akasafishwa moyo wake mara tatu. Lakini kusafishwa kwa Mtume mara tatu haimaanishi kwamba ni mchafu. Kama alivyosema Habshi, thumma akhraju min qalbihi ma akhrajuhu wa awda'u fihi min al-asrari wal-ilmi wal-hikmati ma awda'uhu wa ma akhraja fi qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri. Hawajamtoa mtume uchafu, isipokuwa mtume ule moyo wake waliuzidisha usafi juu ya usafi. Moja katika mambo yanayomfanya mtu akawa msafi moyo wake kumswalia Mtume Muhammad. Katika vile vile vitu vinavyopelekea mtu moyo wake kuwa msafi, kesho baada ya Ijumaa ukimaliza kuswali, ukikaa tahiyatu, ukitoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Siri katika siri ya majina ya Mungu, katika jina la ya Batin, ya Batin, ukalirudia mara 1000, ya Batin, ya Batin, ya Batin, baada ya zile adhkar, astaghfirullah, subhanallah, mara 1000 baada ya Ijumaa, moyo wako unanawirika, moyo wako unasafika, unapenda mambo ya ibada. Ya man wafaqaha lil khairi lil khairi wa anahum alayhi, wafiqna lil khairi wa inna alayhi. Wassalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.